Na katika Amka na BBC asubuhi hii, Ukraine yasema inafanya kila linalowezekana kuokoa wapiganaji waliobaki katika kiwanda kikubwa cha chuma huko Mariupol.
Soldiers that continued to resist there did so bravely and skillfully, and it's quite admirable to think how long they were able to hold out.
Katika waridi wa BBC utamsikia mwanamke mwenye ulemavu akizungumzia ugonjwa wake ulivyochukuliwa kama laana.
Wakaambia baba yangu, huyu mtoto ni laana kwako, na huyu mtoto ni laana kwako, si wewe tu, lakini ni laana kwa kijiji chote. Kwa hivyo afadhali tu mwache, afadhali umwachilie tu akufe.
Na katika gumzo hii leo tunaangazia jukumu la familia katika kujenga jamii iliyo bora licha ya changamoto zilizokuwepo.
Baba na mama wote wanahitajika kujukumika, hata kama wanatafuta sana. Hiyo ndio itafanya mzazi aweze pia hata kufahamu mtoto wake, maana kuna tabia za kuzaliwa na kuna tabia zile mtu anapata akiwa analelewa.
Nam, awali ya yote ni muktasari wa habari za ulimwengu na Martha Saranga. Karibu.
Shukran Halima. Wanajeshi wa Ukraine ambao wamehamishwa katika mji wa shughuli za viwanda vya chuma wa Azovstal huko Mariupol wamepelekwa katika eneo la kizuizi linalodhibitiwa na Urusi kaskazini mwa jiji hilo. Walichukuliwa kwa msafara wakisindikizwa na vikosi vya Urusi. Bado idadi rasmi ya walioondoka kwenye mji wa Mariupol haijabainika, lakini zaidi ya wanajeshi 260 waliondoka juzi Jumatatu, huku Urusi ikieleza kuwa hatua hiyo ni kujisalimisha. Aidha, msemaji wa wizara ya ulinzi ya Marekani John Kirby amesifu jitihada za wanajeshi wa Ukraine katika uwanja wa mapambano.
Soldiers that continued to resist there did so bravely and skillfully, and it's quite admirable to think how long it's quite admirable to think how long they were able to hold out.
Askari ambao waliendelea kupambana huko walifanya hivyo kwa ujasiri na ustadi, na inapendeza sana kufikiri kwamba ni kwa muda gani waliweza kumudu, na Rais Zelensky akawataja kama mashujaa. Nadhani sote tungekubaliana na hilo.
And President Zelensky referred to them as heroes. I think we would all agree with that.
Waasi kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameripotiwa kutekeleza mauaji ya watu 62 katika kipindi cha siku 3 pekee, kwa mujibu wa redio binafsi ya kibiashara ya Virunga. Mauaji haya yametekelezwa na waasi wa ADF katika maeneo ya Monge na Ndimu katika eneo la Irumu, mkoa wa Ituri, kaskazini mashariki mwa DRC. Idadi ya waliofariki ilibainishwa na Christophe Munyanderu ambaye ni mratibu wa shirika la haki za binadamu. Hata hivyo, idadi hiyo haijathibitishwa na mamlaka za kijeshi. Rais Biden ametaja mauaji ya watu 10, wengi wao wakiwa weusi, yaliyotekelezwa na kijana aliyejihami kwa bunduki siku ya Jumamosi kuwa ni kitendo cha ugaidi wa ndani. Baada ya kukutana na familia za waathiriwa, Rais Biden amekosoa ubaguzi akiutaja kuwa ni sumu inayoingia katika siasa za Marekani ambazo zimeshamiri kwa muda mrefu. Biden amesema uovu umeingia Buffalo kwa jina la itikadi potofu na yenye chuki ambayo haitashinda. Naye makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris ameunga mkono kauli ya Rais Biden.
A harm against any one of us is a harm against all of us, and it is a harm against our nation.
Madhara dhidi ya yoyote kati yetu ni madhara kwetu sote na ni madhara kwa taifa letu.
And the president and I and all of us as leaders will not be silent.
Na mimi na rais na sisi sote kama viongozi hatutanyamaza. Ni lazima kila mara tuseme wazi dhidi ya unyanyasaji, uhalifu wa chuki na ubaguzi wakati wowote na popote unapotokea.
We must always speak out against violence, against hate crime and discrimination whenever and wherever it occurs.
Na lazima tufanye kila tuwezalo ili kukomesha janga hili la chuki.
To end this epidemic of hate.
Na mawakala wa kupambana na dawa za kulevya wa Marekani wamebaini handaki iliyochimbwa chini kwa chini kuunganisha jiji la Tijuana nchini Mexico na ghala moja huko San Diego, California. Handaki hilo lina njia ya reli, umeme na mfumo wa hewa safi. Watu sita wamekamatwa wakituhumiwa kula njama za kusafirisha mihadarati aina ya cocaine, heroin na methamphetamine kuingiza Marekani. Magenge ya biashara ya dawa za kulevya nchini Mexico yamejenga handaki nyingi katika maeneo ya mpakani, lakini hili lililobainika sasa ndilo refu na lililojengwa kisasa zaidi. Hii ni BBC.
Na muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Martha Saranga. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Ukiwa jijini Arusha, matangazo haya pia unaweza kusikiliza kupitia Radio 5 Kenya, Nyota FM na Nile FM nchini Uganda. Matangazo haya pia unaweza kuyasikiliza kupitia simu yako ya kiganjani. Na kama ulivyosikia katika muktasari wa habari za ulimwengu, serikali ya Ukraine imesema inafanya kila linalowezekana.
Kuokoa wapiganaji waliosalia katika kiwanda kikubwa cha chuma cha Azovstal mjini Mariupol. Naibu waziri wa ulinzi Hanna Maliar amesema Kiev ilijua ni wanajeshi wangapi bado walikuwa kwenye mtambo huo, lakini akasisitiza kuwa ni taarifa nyeti. Siku ya Jumatatu, wapiganaji 264, wengi wao wakiwa wamejeruhiwa vibaya, walihamishwa mpaka maeneo yanayoshikiliwa na waasi wanaoungwa mkono na Urusi. Taarifa zaidi na David Nkya.
Siku ya Jumanne, mabasi mengine saba yalionekana kuondoka kwenye eneo la Mariupol. Serikali ya Ukraine imesema kuwa msafara huo baadaye uliwasili Olevinka, kijiji kinachoshikiliwa na waasi wanaounga mkono wa Urusi katika eneo la Donbas Mashariki. Waendesha mashtaka wa Urusi wanasema watahoji wanajeshi wote wa Ukraine kama sehemu ya uchunguzi wa kile Moscow inachokitaja kama uhalifu wa serikali ya Ukraine dhidi ya raia wa Donbas. Hata hivyo, serikali ya Ukraine inasema hoja hiyo haina mashiko na ni mpango wa Putin kuhalalisha uvamizi wake katika nchi yenye uhuru wake. Ukraine inataka wanajeshi wake watetezi wa mwisho wa mji wa bandari wa kusini kubadilishwa na wanajeshi wa Urusi waliokamatwa kama sehemu ya mpango wake ya kuwahamisha uliothibitishwa na Moscow. Mshauri wa rais wa Ukraine Mykhailo Podolyak amesema wapiganaji wa Ukraine wamepata ushindi mkubwa.
Что важно про Мариуполь?
Ni muhimu tuelewe kile kilichotokea, si tu uthibitisho wa umma unaoonyesha jinsi miji ya Ukraine ilivyoharibiwa, lakini pia ni hadithi kuhusu jinsi ambavyo vita vya kisasa vinapaswa kutekelezwa. Kikosi cha askari ambacho kiliendelea kujilinda, walinzi wa mpaka sambamba na vikosi vya ulinzi vya jimbo la Mariupol waliweza kukizuia kikosi kikubwa cha Urusi kwa siku 82 na kuvunja mipango yao ya kukamata upande wa mashariki mwa Ukraine, eneo kati ya Crimea na Donetsk na Luhansk. Kitengo hiki kimeonyesha kwamba ni wazi kuwa jeshi la Urusi halina nguvu kama tulivyodhani awali. Ni hadithi muhimu sana.
Переломил ход войны.
Mamia ya askari wa Kiukraine, wanajeshi wa majini, walinzi wa kitaifa pamoja na kikosi cha Azov, walinzi wa mpaka, polisi na vitengo vya ulinzi wa eneo hilo, sambamba na idadi ya raia walio na watoto wadogo wameshikiliwa katika eneo hilo la Mariupol tokea vikosi vya Urusi kusonga mbele mwezi Machi. Mapema mwezi huu, makumi ya raia walihamishwa kutoka Mariupol mpaka maeneo yanayodhibitiwa na Urusi sambamba na Ukraine.
David Nkya. Mapigano makali yaliyoambatana na kurushiana risasi kwa muda mrefu yametokea katika mji mkuu wa Libya, Tripoli, na pia katika baadhi ya maeneo mengine nchini humo. Mapigano hayo yamezuka baada ya wanachama wa kundi la mashariki mwa Libya kuwasili mjini humo usiku wa manane wakitaka kuchukua mamlaka. Wapiganaji hao wenye silaha walikuwa wameandamana na Fathi Bashagha ambaye bunge lenye makao yake mashariki mwa Libya lilimtaja kuwa ndiye waziri mkuu wa nchi hiyo. Zaidi na Esther Lombano.
Inaarifiwa kwamba Fathi Bashagha amekuwa akijaribu kuchukua nafasi ya Abdul Hamid Al-Dbeibah ambaye aliteuliwa kuwa waziri mkuu baada ya mazungumzo ya Umoja wa Mataifa mwaka jana. Hapo awali, Issam Abu Zariba, waziri wa mambo ya ndani katika serikali ya Bwana Bashagha, alitoa taarifa na kutangaza kuwasili kwake katika mji huo.
Wizara ya mambo ya ndani ya serikali ya Libya inabariki kuingia kwa waziri mkuu Fathi Bashagha huko Tripoli, mji mkuu wa Walibya wote, Jumanne ya Mei 17, 2022. Na haya ni maandalizi ya kuiongoza serikali kutokea katika jiji la Tripoli. Wizara ya mambo ya ndani inatoa wito kwa wafanyakazi wote kutekeleza majukumu yao ya usalama kwa nchi na raia wake, sambamba na kulinda mali za watu wote wa Libya.
Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya ameitaja hali ya Libya kuwa mbaya sana. Akizungumza na waandishi wa habari alipowasili katika mkutano wa baraza la mambo ya nje la Umoja wa Ulaya mjini Brussels, Josep Borrell amesema EU inafuatilia hali hiyo kwa ukaribu zaidi.
The situation in Libya.
Hali nchini Libya imekuwa mbaya sana katika saa za mwisho. Tulikuwa tukitarajia kitu kama hiki kitokee kwa sababu Libya hatukuwa na uchaguzi, lakini tuna serikali mbili. Badala ya kuwa na uchaguzi wa kuwa na serikali moja, hawana uchaguzi na wana serikali mbili, na baadaye wanapokuwa na serikali mbili watagombana. Hivyo tunafuatilia kwa ukaribu sana hali ya Libya kwa sababu Libya ilikuwa katika hali ya utulivu kwa miezi kadhaa, na sasa vita itaanza tena.
And now the war starts again.
Ni taarifa yake Esther Luambano. Kwa mara ya kwanza, spika wa bunge la Tanzania Dr. Tulia Ackson amewaonya mawaziri na viongozi wengine wa serikali dhidi ya kutojali matumizi mabaya ya magari ya serikali kwa kuyaacha yamewashwa muda mrefu.
huku viongozi hao wakiwa katika utendaji, ikiwemo mikutano, hivyo kuongeza gharama za mafuta. Kauli ya spika imechochea zaidi mijadala kupitia mitandao ya kijamii juu ya jambo ambalo limekuwa likizungumzwa mara kwa mara kwenye jamii bila hatua zozote kuchukuliwa. Dr. Richard Mushi ni mtaalamu wa masuala ya fedha za umma ambaye sasa ni mstaafu. Nilipozungumza naye ameanza kuelezea uzoefu wake serikalini.
Huko nyuma, swala la matumizi ya serikali wakati wa marehemu Rais Mkapa, tulifikia hatua kwamba magari ya serikali yaondolewe, watumishi wakauziwa magari ili kupunguza gharama za uendeshaji. Kwa hiyo ni jambo ambalo serikali imekuwa sensitive nalo, imekuwa inaliangalia. Sasa hilo mimi naita ni angalizo la Mheshimiwa Spika wa Bunge, ni angalizo kwa sababu yeye hawezi kuamuru serikali nenda ukafanya hivi, lakini alimwomba waziri mkuu asaidie kufuatilia jambo hilo.
Tunapokuwa tunaendesha magari yetu binafsi, ukikwama tu kwenye foleni kidogo unazima.
Sawa.
Sasa iweje gari ya serikali kiongozi umemshusha kwa ajili ya kwenda kwenye mkutano, unamsubiria kwenye gari ukiwa umewasha gari? Ni matumizi mabaya ya fedha za serikali.
Ni matumizi mabaya ya fedha za serikali. Sasa kwa uzoefu wako, ni kwa nini kuna kutokujali matumizi? Watu wanatumia matumizi makubwa tu ya serikali, wanatumia vitu kwa gharama kubwa tu kwa mambo ambayo sio lazima, miongoni mwa watumishi wengi wa umma. Maana tumeona wengine wanadiriki hata kuita shamba la bibi mali za serikali. Unadhani ni kwa nini?
Niseme tu serikali zetu hizi zimekuwa hazitilii sana mkazo swala zima la kucontrol expenditure. Niseme hivyo kwamba hela zinatolewa, of course zimepangiwa, lakini kuna sehemu kubwa sana ya hela inakwenda kwenye vitu vidogo vidogo. Mafuta, ununuzi wa mafuta kwa ajili ya magari ya viongozi ikiwa ni sehemu mojawapo.
Binafsi wewe unadhani suluhisho ni nini?
Kwanza tujue kwamba tuko kwenye kipindi kigumu sana. Tumetoka kipindi cha COVID ambacho kimepunguza hata mapato ya serikali sana. Kwa hiyo ni viongozi wote waliangalie hilo, sio swala la gari kuwashwa tu. Kuna matumizi mengine mengi ambayo sio lazima, mengi tu. Watu wanasafiri, unaweza kuta wanasafari safari kila siku ili pengine wapate na posho, kwa sababu mishahara iko chini. Kuna manunuzi pengine ambayo sio ya lazima. Ni wazi kwamba viongozi wa juu hao wakisisitiza swala la kubana matumizi, na wengine huko chini watatii amri. Hiyo ni vitu kila mmoja akiwa conscious kwamba hakuna hela au hela iliyopo ni kidogo na lazima iende kwenye vipaumbele, then kuanzia juu mpaka chini itakuwa rahisi kutekeleza ili swala la kubana matumizi sasa.
Naam, ni mtaalamu huyo wa masuala ya fedha kama nilivyozungumza naye kuhusiana na matumizi mabaya ya magari ya serikali, ambapo umemsikia spika wa bunge akilizungumzia hilo kwa kina. Na sasa basi ni habari za michezo na Omar Mkambara.
Na asante sana Halima. Na hatimaye nani atakuwa bingwa wa EPL msimu wa 2021-22 itajulikana Jumapili ijayo, na hii ni baada ya jana Liverpool kupata ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Southampton na Masenti katika mchezo ambao ulipigwa St Mary's. Nathan Redmond ndiye alianza kuwapatia Senti goli la kuongoza kabla ya Minamino kuchomoa goli hilo na bek Joel Matip akifunga goli la pili na la ushindi na kusababisha Liverpool kuendelea kuwakimbiza Man City. Baada ya mchezo huu kumalizika, meneja wa Liverpool Jurgen Klopp alisema kutoa ubingwa ni jambo ambalo linawezekana, lakini haliwezekani. Baada ya mchezo huu sasa Liverpool wana alama 89 wakizidiwa alama moja na Man City ambao wamejikusanyia jumla alama 90. City watakuwa wenyeji wa Aston Villa katika mchezo wa mwisho, huku Liverpool wao wakiwakabili Wolves. Na nikujuze leo ni mechi, kutakuwa na mechi nzuri kabisa ya usiku mdogo wa Ulaya ikiwa ni hatua ya fainali, mchezo ambao utakuwa unawakutanisha Frankfurt kutoka nchini Ujerumani dhidi ya Rangers kutoka kule Scotland, na ni mchezo wa Europa League ikiwa ni hatua ya fainali, utachezwa Estadio Ramon Pizjuan Sanchez kule nchini Hispania. Na huu ni mwanzo tu wa michezo ile mikubwa ya fainali kubwa katika soka la barani Ulaya. Na sasa ni kujuze ni kota ya nne katika michezo ya hatua ya playoff kwenye ligi ya mpira wa kikapu ya Marekani maarufu kama NBA, na mechi inaendelea hivi sasa ni kati ya Miami Heat na Boston Celtics. Miami Heat ni wababe zaidi mpaka muda huu wakiwa wanaongoza kwa vikapu 109 dhidi ya vikapu 96 vya Boston Celtics. Na katika tetesi za usajili siku ya leo, inaelezwa kwamba klabu ya Manchester wameamua kumgeukia Nyota wa klabu ya soka ya Lille kutoka kule nchini Ufaransa, huyu si mwingine bali ni Steve Botsman kama beki ambaye wanamuinda kuweza kuenda kutengeneza ukuta wa Manchester atakapotua meneja mpya Ten Hag ambaye anatarajiwa kuwasili kwenye viunga vya OT muda wowote wiki hii. Ni hayo tu kwenye michezo asubuhi hii.
Nam, shukran sana Omar Mkambara. Kumbuka msikilizaji kwamba unaweza pia kupata habari hizi za michezo katika mtandao wetu wa bbcswahili.com. Huko utakutana na taarifa mbalimbali zikiambatana na picha.